Jeshi la polisi lilipata taarifa kutoka kwa wananchi kwamba wanajua kwamba kuna binti amejifungua mtoto, lakini wana siku zaidi ya 3 hawamuoni huyo binti akiwa na mtoto. Kwa hiyo wana wasiwasi, wanatamani wajue huyo binti amepeleka wapi huyo mtoto. Ni kweli tulipopata taarifa hiyo, jeshi la polisi lilimchukua huyo binti na kufanya naye mahojiano, ambapo alikiri kwamba ni kweli alijifungua mtoto ambaye alikuwa na umri wa wiki 2, lakini kutokana na kwamba yeye kazi yake ni ya kuuza baa, lakini pia anajiuza mwili wake. Kwa hiyo yule mtoto akawa ni kero kwake, anashindwa kwenda kufanya biashara yake. Hivyo akaamua kuchimba shimo na kumfukia huyo mtoto akiwa hai. Kwa hiyo alituongoza mpaka mahali ambapo alichimba hilo shimo, na hatimaye ni kweli baada ya shimo hilo kufukuliwa, tukishirikiana na zimamoto, jeshi la zimamoto, tukakuta huyo mtoto akiwa tayari ameshafariki. Binti ana umri wa miaka 19, kama nilivyosema, mfumo wake wa maisha ni kuuza baa. Kwa hiyo kwa mfumo huo wa maisha ni rahisi kabisa kufanya chochote, kwa sababu tayari alishajitoa maisha yake. Kuuza baa sio tatizo, lakini kuuza mwili ndio tatizo. Kwa hiyo ukishajitoa kuuza mwili na maradhi haya ya ukimwi nini, ina maana umeshaamua kujitoa maisha yake. Kwa kama yeye alijitoa maisha yake, haishangazi yeye kutoa maisha ya mtoto wake, lakini ni kitendo kibaya, kitendo cha kikatili sana, na mbaya zaidi kilitokea kipindi cha siku 16 za kupinga ukatili. Kwa hiyo huo ni mmoja wa ukatili ambao unatokea. Kwa hiyo ni jamii pale wanapowaona mabinti na maisha ambayo hayampendezi Mungu, na maisha ambayo haipendezi jamii, na maisha ambayo yapo kinyume na sheria na kanuni za nchi yetu. Geita kama Geita ni mji ambao unakuwa, lakini ni mji ambao una biashara nyingi za madini na biashara mbalimbali. Kwa hiyo haiwezi kujiepusha kuwa mbali na biashara hizo za ngono, na zipo sana sana maeneo yale machimbo madogo yale yanayoibuka, wanaenda kujificha maeneo hayo. Kwa hiyo kutokana na hilo, jeshi la polisi hatulifumbii macho. Kwa mfano mgodi wa Nyamatagata, nilienda kule na niliongea na wananchi, lakini licha tu ya kuongea wananchi, nafanya operation za mara kwa mara kukamata wanaojihusisha na uhalifu na ikiwemo au wanaojiita madada poa. Lakini maeneo mbalimbali Nyankumbu, Ntorotoro, Katoro, Buseresere ni maeneo ambayo yana mkusanyiko mkubwa wa watu, hivyo na wale ambao wanaofanya biashara wa ngono wanaichukulia pia hayo maeneo kama fursa. Kwa hiyo hata wananchi watakuwa mashuhuda, nimekuwa tukiyavamia jeshi la polisi mara kwa mara kuhakikisha kwamba tunawanusuru watu kuingia kwenye hiyo biashara ya ngono kwa kuwakamata hao mabinti wanaojihusisha na biashara hiyo. Wengi wa wanawake wanaojiuza ni uhalifu na wanakuwa wanafanya uhalifu wa aina mbalimbali. Moja, wanaweza kuwalisha wale wanaume wanaotembea nao madawa na wakawaibia magari, wakawaibia fedha, wakawaibia vitu mbalimbali vya thamani. Lakini wanashirikiana na wahalifu kukuweka wewe, kukuchunguza na kuingia kimapenzi, lakini anakuchunguza akizijua nyendo zako, anauza hizo taarifa kwa wahalifu wenzake na hatimaye uhalifu ukatokea. Kwa hiyo kwa asilimia 90 wengi wanaofanya shughuli za kuuza miili yao wanajishughulisha pia na uhalifu, na ndio maana jeshi la polisi tumekuwa tukipambana nao kama wahalifu wengine.